يا رسول الهدى، يا نبي التقى، يا جميل البهاء، يا حبيب الورى. أنت نور الدجى، أنت نجم بدا، أنت خير أتى، عم كل الدنا فاستفاق الأولى واستنار الفضاء. يا رحيم رجا ربه والتجا، كنت نعم النبي. للسماء ارتقى رحمة أنزلت أشرقت بالسنا. يا رسول الهدى، يا نبي التقى، يا جميل البهاء، يا حبيب الورى.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika kipindi special au hasa kinachohusiana na kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu, tukiwa tupo na ustadhi wetu Al-Arqam Al-Maashari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, alhamdulillah nzuri, pia nyinyi wazima.
Vipi hali yako? Mzima inshallah. Labda ungeamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu watazamaji. Napenda kusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu na kukaribisheni pamoja na Sheikh Rashid.
Barakallahu fikum. Na kuitikia wa alaikum salam kwa niaba ya watazamaji wote na kwa niaba yangu binafsi.
Barakallahu fik.
Kwa nini tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu? Ndio swali ambalo limekuja ustadhi wetu Al-Arqam Al-Maashari.
Naam, Sheikh Rashid, ni swali ambalo ni muhimu na tunatakiwa tuliangalie katika pembe nyingine.
Naam.
Yani kwa nini tunasherehekea, nini ni lengo lake? Maana tukisema kwa nini tunasherehekea, lengo la kusherehekea inaweza kuwa yule ana lengo lake, mimi na lengo langu. Kwa lazima tuweke qaid, yani nini kwa nini tunasherehekea?
Ndio.
Sisi tunasherehekea, kwanza tunamsherehekea nani na hii inamaanisha nini? Hapa tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo mfikisho wa hii dini hii.
Sallu wasallam.
Kwa hiyo kusherehekea kwake huku inamaanisha tayari sisi tunamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatumia hata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hawakutumia labda hii siku labda kusherehekea, lakini pia Sayyidina Umar baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya siku hii, tarehe hii ni siku ambayo ni adhim,
Ina maana ameiadhimisha.
ameiadhimisha Umar, Sayyidina Umar.
Ndio. Ndio.
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amefariki, amekuja Umar ameifanya kwamba siku hii ni adhim, ameiainisha wakati haikuainishwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa hiyo kuainisha kwa Umar ndio muntalaq kwamba huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake mna mafunzo mbalimbali.
Allahu akbar. Ndo chanzo.
Kusherehekea kwake sisi
Kabla hapo samahani Sheikh Al-Arqam, unapozungumzia uadhimisho wa Umar ulikuwa kivipi? Na maana kuifanya tarehe hiyo ni tarehe mosi mwaka wa Kiislamu, ndio sio?
naam, kuifanya tarehe, kwa sababu hii hijra haikuwa ni kwamba ni tarehe mosi, ilikuwa ni tarehe 27 Safar, lakini imekuwa hii yani kuadhimisha hii hijra, kusema kwamba huu ni mwaka wa hijra, yani kwamba imeambatanisha mwaka na ile tukio lenyewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kahamia kutoka Makka kuelekea Madina kwa mwaka wa hijra.
Ndio. Tukio lenyewe. Allahu akbar.
Kwa hiyo imekuwa mwaka mzima, na hapa yani subhanallah, yani utaona kwamba kuadhimisha kwake hii kwa Umar tu, kuadhimisha kwake imekuwa ni kwa mwaka mzima,
Allahu akbar.
yani kwamba kuna mwezi wa kwanza, wa pili mpaka miezi 12 ndani ya Uislamu, lakini imekuwa yote imeitwa hijri, safar, hijri, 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 nisba ya hadathi moja, kwa sababu ndani yake kuna maadhimisho mbalimbali.
Ndio. Hijri, hijri nisbatan ila alhijra. Allah.
Kwa hiyo tunarudia katika nukta ya kwanza ambayo tuliyosema kwa nini tunasherehekea, kwa sababu ndani yake kuna mtume na kuna mafunzo mengi ndani yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chetu, na ndani yake tutaweza kufundisha wengine, kuwafikisha Uislamu.
Na kuna mafunzo mengi.
Kwa nini tusisherehekee? Hapa inakuja kwa nini tusisherehekee? Na wakati huku Waislamu wanampiga mtume vita, ambao wasiokuwa Waislamu wanampiga mtume vita.
Allahu akbar.
Kwa hiyo sisi tunasherehekea kwa ajili ya kuwafahamisha, kukumbusha watu tukio la hijra na mafunzo yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajitolea kwa ajili sisi Uislamu utufikie.
Kukumbusha watu tukio la hijra na mafunzo yake. Allahu akbar. Allahu
Tunaanza kuwafundisha watoto, na hii kuwafundisha tunatumia njia mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunawafundisha watoto, tunawafundisha watu wazima, tunawafundisha maduaa, tunawafundisha muhandisin, tunawafundisha madokta, tunawafundisha mabibi, tunawafundisha walimu, tunawafundisha bwana harusi, tunawafundisha watazamaji, kila mmoja kwa mujibu ya cheo ambao ilikuwa anacho, kwa sababu ndani ya shakhsia ya Mtume, personality ya Mtume, ndani yake kuna mafunzo.
Mabibi kwa mabwana. Ndio, ndio, ndio. Allah, Allah.
Kwa hiyo hii kuanza mwaka mpya, kuanza kwa nini nasherehekea mwaka mpya? Pia tukumbuke kwa nini nasherehekea mwaka mpya. Sababu nyingine tukumbuke kwamba kabla ya kuingia mwaka mpya ilikuwa tuna tokeo ambalo lilikuwa ni muhimu, tokeo ambalo ni muhimu, ambayo ni haji, ambayo ni haji.
Muhimu. Allah, Allah. HIJRA.
Mtu anajisafisha nafsi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndani ya mwaka mzima kuna miezi ambayo iliyopita, kuna Ramadhan, kuna haji, kuna funga pia za hii imekuwa kila mmoja anajihesabu nafsi yake.
Naam. Ndio. Sunna. Ni kama vile njia panda wanasema hapa, hajahesabu mwaka uliopita kafanya yapi
Ni kituo cha kila mmoja anatoa buku lake, inahesabiwa vipi yeye ajihesabu nafsi yake mwaka uliopita.
mwaka uliopita.
Kwa hiyo HIJRA Nabii sallallahu alaihi wasallam pia ni kwamba ni kulinganisha matendo ambayo tunayofanya. Je, yanalingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya yanapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, yanaendana na taalim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Mafunzo yake yanaendana? Ikiwa hayaendani, jua bado huwezi kusherehekea HIJRA, wala hujampenda Mtume, haki ya Mtume.
Na wala hujampenda Mtume haki ya kumpenda. Naam.
Na hapa tunakuja katika kusherehekea wenyewe, ndani ya kusherehekea wenyewe, vipi asherehekee Muislamu?
Hapa ndo muhimu sana, muhimu sana.
Naam, vipi asherehekee Muislamu?
Vipi Sheikh?
Kusherehekea kwa Muislamu ni kusherehekea kwa matendo yake, kwa sababu Mtume ilikuwa ni kimatendo, sio kimaneno.
Allahu akbar. Na hapa kuna nukta muhimu sana ya kuizungumza ya Ustadh Arqam, na ni kwamba ingelikuwa laiti hatulihitaji kabisa au hatusherekei kwa mwaka angalau mara moja hii HIJRA, basi labda huenda lingesahaulika na Waislamu katika maghafla haya ambayo yamewajaa watu.
Naam, lingesahulika. Naam, lingesahulika. Na huko ndio ukija kwamba ghafla zinazidi, ghafla zinazidi.
Na
Yani leo unakuja watu wamekuwa tayari wanamili kwa watu ambao sio Waislamu, katika fikra zao, katika mambo yao, wao wanatangaza.
la ilaha illa Allah. Ndio. Ndio.
Si kwa nini tunyamaze kimya?
La ilaha illa Allah.
Kwa nini simtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kabisa kabisa kabisa.
Lazima tumtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanatangaza fikra zao leo ambazo hata akilini zingi chafu mbalimbali, na wanatoa pesa mbalimbali kwa ajili ya yani na nguvu.
Chafu potofu. Ndio. Tuwe wazi katika kutangaza ushoga, usagaji na mengineyo haya machafu, mamilioni ya pesa.
Naam, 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 katika ushoga mamilioni ya pesa.
Ndio.
Yani pia Sheikh Rashid, yani hatari hii ambayo yani nguvu ambayo wanaitumia Sheikh Rashid, laiti kwa tunaiangalia tutastaajabu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kabisa.
Yani wanaweza katika kile kitu ambacho wanachopenda watu. Kwa mfano leo sisi tuna watoto wetu wanatangaza yale katika katuni, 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 unakuta ufahamu, utakuta mfano uchi, utakuta mfano fikra mbaya mbaya, ngono za wazi katika katuni utakuta mbalimbali.
La ilaha. Tu. Ndio. Ngono za wazi. Subhanallah.
Yani utakuta katika michezo ambayo wanaangalia watu, utakuta katika labda yani pipi, yani kimbali mbali.
Subhanallah. Pipi pipi wanazokula watoto na
Kwa nini na sisi tusitumie siku hii leo fursa tukaweka munasaba muayana, kartuni zetu za mtangaza Mtume, yani kwamba tukaweka kwamba kuna yani siku pekee tuna maadhimisho, wakawa wanaitwa watoto, wanaulizwa maswali.
fursa. Kartuni zetu za mtangaza Mtume Allahu sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho na
Leo ukimuuliza mtoto jina la Mtume hawezi kukwambia.
la ilaha illa Allah,
Leo ukiuliza leo jina la mchezaji mpira watakwambia, jina la mpiganaji watakwambia, jina la msanii watakwambia, na anavyofanya na kila kitu, wala hajatumwa.
msanii kabisa.
Lakini hii ile ambalo sio wajib au labda ni haram, wanao wanaliendea.
La ilaha illa Allah.
Ile ambalo ni wajib, kwa nini tusilitangaze?
Na kigezo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tujiulize sisi, ikiwa hatumtangaza Mtume, tumtangaze nani?
Naam. Nani?
Nani tumtangaze?
Allahu akbar.
Yani hususan wao wanatumia njia mbalimbali, ikiwa waiddu lahum mastata'tum min quwwatin, hii ndio kuwa wenyewe.
Ndio. Mkubwa Allah
Mtume kafa bi rasulillahi quwwatan, ajulikanwe.
ajulikanwe. Naam.
Tunaadhimisha hii siku watu wajue sasa kwamba Mtume alihama masanamu, Mtume alihama maudhi, Mtume alihama washirikina, Mtume alihami na kuikinga akida yake. Hakukaa kusema washirikina wana pesa nyingi, mie sina chochote. Thiq billah, kun maa Allah, Satara kulla dhalika biainik, satatika dunya raghima, itakujia dunia itake sitake, lakini subra tu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Itaki sitaki. Naam.
Kwa nini tunaadhimisha?
Katika upande
Kwa sababu ndani yake tunapigana, samahani kidogo Sheikh, kwa sababu ndani yake tunapigana fikra ambazo ilikuwa sizo, yani tunarudisha yale ambayo ikiwa leo sisi hatujaweka badil, hatujaweka kitu ambacho, ikiwa leo tunatoa kitu ambacho sicho na hatujaweka kitu ambacho ndicho, basi watu watarudi katika kitu ambacho sicho
Tafadhali Sheikh, tafadhali. Na tukinyamazia ambacho ndicho, basi wale watazidi kubobea katika ambayo sio.
na watazidi kubobea ambayo ilikuwa ni sio. Hii ndio hatari wenyewe.
Subhanallah, la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kuadhimisha siku hii ni kuadhimisha matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kupigana kinyume na mambo ambayo ni mabaya.
Mzazi katika nyumba anatakiwa afanye nini ili ahakikishe, kwa kumalizia, ili ahakikishe kwamba wanaye, watoto wake, banati zake, mke wake, familia yake wanalijua tukio la uhamaji au hijra?
Naam, taban lazima, yani lazima hii ni lazima wajib kwa kila mzazi na kwa kila mlezi. Anaweza kuwa ni ammi, anaweza kuwa ni mtu mwingine, anaweza mtu labda kamlea yatima.
Ndio
Kwa hiyo lazima afikishe risala ya Mtume.
hata madrasa mbalimbali za vioni kuadhimisha siku hii.
Hata madrasa mbalimbali wakae waadhimishe, wakae ni vipi, wakae kila mmoja nini anamaanisha Mtume kwako wewe.
Allahu akbar.
Yani hili swali ambalo napenda kwamba kila mmoja ajiulize nafsi yake. Mimi nijiulize nafsi yangu, Sheikh Rashid jiulize nafsi yako, mtazamaji ajiulize nafsi yake.
Allahu akbar. Mtazamaji, naam.
Madha yani laka nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nini anamaanisha Mtume kwako wewe?
Allah fidaka ummi wa abi ya Rasulullah. Allahu akbar.
Hal yani lak shakl kwamba ni mtume tu amekuja na kuondoka, au anamaanisha kwamba yeye ni mtume ni kigezo chako?
Ndio.
Na nini umekuamrisha Uislamu? Yani inatosha kila mmoja ajiulize ndani ya siku hii ambayo amesimama wapi, anakwenda wapi?
Ametoka wapi, amesimama wapi, anakwenda wapi katika upande wa kumuona mtume na
Je, mwendo wake unaendana na mtume?
Allahumma salli wa sallim.
Aangalie mwendo wa watoto wake. Je, yani iwe ni siku ya hisabu, angalie mwendo wa watoto wake. Taban iwe ni daiman, iwe ni kama ni madrasa, ni sasa wanafunga, tunafunga mwezi mmoja, lakini tunaendelea na kufunga na sunna. Kwa hiyo kila mmoja iangalie, mie huyu mtoto wangu mwaka mzima nimembadilisha nini? Nimemwongezea nini? Je, kahifadhi Qur'ani huyu mtoto? Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam Qur'an yamshi baina an-nas, ilikuwa ni Qur'an.
Qur'an, naam, naam, ndio.
Wewe unataka kufundisha watoto wako ni Qur'an, na wewe unataka kufanya kigezo chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mtoto wangu yumo?
Allahu akbar.
Je, mtoto wangu kahifadhi Qur'ani?
Je, mimi mwenyewe ni kigezo chema kwa watoto wangu?
Je, mie mwenyewe nimo? Ikiwa mzee sio, vipi watoto wataweza kuwa ndio?
Allahu akbar.
Yani lazima mzee ajianze na yeye nafsi yake kwamba mfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chake, kisha baadaye ndio wanakuja watoto wake, watoto ndio watafuata.
Naam. Ndio.
Yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania masahaba zake kwa vitendo vyake, na mzazi na mlezi awalinganie watoto wake na watu wake wa karibu kwa vitendo vyake.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Ikiwa hawamtembelei waende wakamtembelee, ikiwa hawakusanyiki basi yeye wa mwanzo kuwakusanya.
Naam.
Kwa nini isiwe hii siku hii ya leo itumike baina ya family, baina ya maasasat mbalimbali kwa ajili ya kukusanyika na kukumbushana
Uadhimisho wa siku
katika kukumbushana waadhimisho mzima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka nafikiri matokeo ya katika historia ya Uislamu, Ustadh Arqam, ni mengi ya kutaja. Laiti kama kila familia watakuwa katika kila tukio la Kiislamu anahusisha siku kulisoma hilo tukio.
Naam.
Kwa mfano siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Isra wal Mi'raj wakaadhimisha, basi matokeo haya yatakuwa yanarudisha watu kuijua vizuri zaidi sunna ya Mtume, sera ya Mtume, japo katika mwaka mzima mida fulani au mwaka au wakati fulani maalum ambao watamjua vizuri Mtume.
Naam. Naam. Naam, ni kweli. Naam.
Jazakallah khair Ustadh Arqam, Mwenyezi Mungu ajalie hayo katika mzani wa mema yako, tibta wa taba mshak wa tabawati wa jata.
Barakallahu fik. Amin. Amin.
Nafikiri labda mtazamaji alikuwa amefahamu kwa nini tusherekee mwaka mpya wa Kiislamu, lakini pia kwa nini tusisherekee, na haya ndio majibu yako mazuri kabisa.
Barakallahu fikum. Naam.
Mwenyezi Mungu akujazie kila la khair.
Amin. Barakallahu fikum.
Amin, amin.
Jazakumullah.
Wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha ambacho tumehusisha kwa swali muhimu kabisa ambalo labda litakufungua akili, litakufahamisha vizuri, litakutambulisha vizuri zaidi kwa nini si Waislamu tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu na kwa nini tusisherekee, na huu ndio uzuri wake, na haya ndio mambo ambayo tutakiwa Muislamu aelewe, afahamu na ayatambue. Hadi tukutana katika kipindi kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi barakallahu.
Hali pamoja. Jazakallah khair. Ahsante, ahsante, ahsante.
يا رسول الهدى، يا نبي التقى، يا جميل البهاء، يا حبيب الورى.
أنت نور الدجى، أنت نجم بدا، أنت خير أتى، عم كل الدنا فاستفاق الأولى واستنار الفضاء. يا رحيم رجا ربه والتجا، كنت نعم النبي. للسماء ارتقى رحمة أنزلت أشرقت بالسنا.
يا رسول الهدى، يا نبي التقى، يا جميل البهاء، يا حبيب الورى.